Wa bayyakum wa jannat firdausi mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, asayiduna wasayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, shukrani za dhati na za kipekee ziende kwake Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Izza. Sawa bin sawia, salam na salam, swala na salam zimwendee kiongozi wa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tunatangaza rasmi tena dua ambayo itakuwa kesho Jumatano. Dua hiyo itaendelea Alhamisi mpaka Aljumaa, lakini pia Jumamosi itaendelea na Jumapili usiku ndo kilele cha kukamilisha dua kuamkia Jumatatu. Ingependeza tukaziandama siku hizi na khairati mbalimbali, sadakati mbalimbali, saumu, sala, tasbihati, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na wewe unayetusikia insha Allah, tutumie majina yako yote na familia yako, tupigie, tutafute kwa simu zinazopita hapo, angalau upate dua. Lazima tufanye dua, lakini si dua na wale wanaoweza kuja hapa ni aula zaidi, kwa sababu ya kuondosha mazonge mbalimbali, kuondosha mazonge mbalimbali, matatizo mbalimbali. Mfano madalili haya ya jini la kichawi, alama za jini la uadui. Utajuaje unafuatwa na wachawi usiku? Utajuaje maradhi haya sio ya hospitalini? Kuumwa kisichojulikana, kutoonekana ugonjwa hospitalini, kuhisi dhiki, kuchanganyikiwa, presha kupanda sana lakini kimwili uko sawa, hofu, kuogopa na kuhisi na kufa, na kuhisi kufa na ndoto mbaya. Alama za jini la uadui, kuyeyuka mimba na kuharibika mara kwa mara, kutembea vitu mwilini, kuhisi uzito wa mwili, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito, kukosa usingizi, kuumwa sana tumbo wakati wa hedhi. Lakini pia alama za kufuatwa na wachawi, kuota mwanamke anakukimbiza, na kama una mimba unaminya tumbo, anaminya tumbo lako au unalinyoshea kidole, kesho inaharibika mimba. Lakini kuchanjwa chale kitovuni, migongoni, sehemu za siri, chale, tochi wanasema. Hizi zote ni alama ya kuwekwa alama na wachawi wapate kukumaliza. Namba tatu, kunyolewa nywele kichwani, mara kwa pani, sirini, sawa, na hazioti tena, waweza akakutoa hata nyusi. Kuibiwa nguo za ndani au vitambaa vya faragha ni hatari, na watu kushindwa kuwa na ufanisi baadaye. Namba tano, kuhisi unaitwa jina lako, kusikia sauti masikioni. Hii inaitwa sihiril hawatif. Unasikia unaitwa fulani fulani. Haya ni mashaka makubwa sana. Sasa inshallah visomo vinapatikana, mje mpate visomo, lakini mbali ya visomo hivyo mpate na dua. Kwa hiyo tutafanya dua kubwa hiyo inshallah, ambayo tutakesha usiku, tutamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kama inavyofahamika sala za usiku, wassalatu laili mathna mathna, tutapiga rakaa mbili mbili kiasi ambacho Allah atatuwezesha, hata kama tutaweza rakaa 300 kama shekhe nani yule mwanachuoni mmoja, jina limenitoka hivi sasa. Mwanachuoni huyu usiku mzima alikuwa akisali rakaa 300 za nawafili za suna. Baadaye akateswa na watesi wake sana, miguu ikawa haina nguvu, akawa anasali rakaa 150. Kwa hiyo alokuwa karibu aje tuhuishe nasi pamoja usiku, alokuwa mbali basi inshallah tupate majina yake au simu yake. Leo ni machache tu haya, leo ni machache tu haya, ni machache tu haya, inshallah khair. Baada ya kuyasema hayo, wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.